Walimu watano wakiwemo mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Koyonzo kaunti ya Kakamega wamefikishwa mahakamani huko Mumias hii leo kwa tuhuma za kujaribu kuiba mtihani wa KCSE somo la Kifaransa. Mahakama imewaachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000 au pesa taslimu shilingi 50,000.
Asanteni wenzangu kutoka studio, tunakujeni moja kwa moja hii leo kutoka mahakama ya Mumias hapa mjini Mumias, ambapo kesi ya walimu watatu ama kesi inayohusisha walimu watatu waliokamatwa hiyo jana katika shule ya upili ya sekondari ya shule ya upili ya wavulana ya Koyonzo hiyo jana walikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Mumias. Hivyo hivi leo asubuhi wamefikishwa mahakamani mbele ya hakimu mkaazi Charity Kipkorir. Wamesomewa mashtaka yao hii leo. Watano hao akiwemo kaimu mwalimu mkuu wa shule hiyo ya upili ya wavulana ya Koyonzo, Bonventure Makoha, ambaye pia anadaiwa kuwa ndo center manager wa hicho kituo. Kumekuwa na mwalimu wa Kifaransa katika shule hiyo Kenneth Onyango Olo, ambaye pia anadaiwa kuwa alipatikana katika sehemu ama darasa ambapo walikuwa wanafanyia mtihani wa Kifaransa bila idhini, maana hakukuwa msimamizi katika mtihani huo wala hakutakikana kuwa katika hiyo sehemu. Kumekuwa pia na msimamizi wa mtihani huo Eunice Oloch, ambaye pia ni mwalimu wa shule ya msingi ya Suo. Vile vile kumekuwa na Njira Shikuku ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ya Kadima na Peter Juma. Hao wamekuwa ni wale ambao wamekuwa wamesimamia huo mtihani, lakini inadaiwa kuwa walikuwa katika maeneo hayo wakiendeleza kazi yao ya kusimamia mtihani huo, ila huyu mwalimu anayedaiwa kuwa wa Kifaransa katika shule hiyo Kenneth Onyango alipatikana katika darasa hilo, na kulingana na mashtaka aliyosomewa ni kwamba alikuwa anajaribu kusaidia wanafunzi hao kupata kuwapatia kuwasaidia katika huo mtihani, swala ambalo kulingana na baraza la mitihani nchini KNEC halistahili wala halikubaliwi. Hivyo basi hakimu mkaazi Charity Kipkorir amesema kuwa wataweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 au pesa taslim shilingi 50,000 kila mmoja iwapo watawezewa, na kama sio hivyo basi tena itabidi wameregeshwa rumande. Labda pengine pia nikitaja tu ni kwamba katika hiyo shule examination center hiyo ni nambari 37627103, na wawili watano hao vile nilivyosema ni kwamba waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila moja au pesa taslimu shilingi 50,000, na kesi yao itasomwa tarehe 6 mwezi Disemba mwaka huu na itasikizwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka ujao. Kuwajuza tu ni kwamba wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 na kila mmoja na pesa au pesa taslimu shilingi 50,000. Na warudisheni kwenu studio kutoka hapa mahakama ya Mumias. Mimi ni Violet Auma.